Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ikiwa ni robo ya tatu ya mwaka wa 2025, robo inayosema Kutoka. Na katika juma hili tutaenda kuliangazia somo la 9, somo kwa ajili ya Agosti 23 hadi 29, somo linalosema kuishi kulingana na sheria. Hii ni Agosti 23, Sabato mchana. Juma hili tutaangazia mafungu katika sura ya Kutoka 21 ya kwanza hadi 32, Kutoka sura ya 22 ya 16 hadi sura ya 23 ya 33, Wafalme wa Pili sura ya 19 ya 35, Mathayo sura ya 5 ya 38 hadi 48, Warumi 12 ya 19 na Mathayo 16 ya 27. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Kutoka 20 ya 22 na 23. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Mungu alitaka watu wake wawe tofauti na watu wa mataifa yaliyowazunguka. Alitaka kuwathibitisha kama jumuiya iliyojitoa ya imani ambayo ingeishi chini ya uongozi na mamlaka yake. Kila mtu angekuwa chini ya sheria yake. Waamuzi walipaswa kuchaguliwa kama wasimamizi wa sheria na makuhani walipaswa kuifundisha. Wazazi pia walikuwa na wajibu muhimu. Katika utamaduni wowote, sheria inafunua kanuni za maisha, malengo, kusudi na tabia ya mtunga sheria. Kwa mfano, Farao alipoamuru kila mtoto wa kiume Mwebrania auawe, sheria hiyo ilifunua jinsi alivyokuwa mwovu. Kinyume chake, ikiwa mfalme angeweka sheria kwamba kila mtu mwenye umri wa miaka 18 katika ufalme atunukiwe elimu ya juu bure, wengi wangechukulia hili kuwa uthibitisho wa ukarimu na shauku ya mfalme kwa ajili ya ustawi wa nchi yake. Sheria ya Mungu inamfunua, yaani wema wake, upendo, maadili, haki na kujizuia kwake dhidi ya uovu. Kama vile sheria ilivyo takatifu na ya haki, ndivyo Mungu alivyo. Huku ikitengeneza nafasi kwa ajili ya uzima wa tele, sheria hii inatulinda dhidi ya hatari na majanga. Kumheshimu Mungu, kuheshimiana kati ya mtu na mwenzake, na kwa maadili ya maisha vilikuwa ndiyo msingi wa mfumo wake wa kutunga sheria. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Agosti 30. Jumapili itajifunza mada inayosema kanuni za agano. Jumatatu, sheria za maadili. Jumanne tutajifunza mpango wa Mungu wa awali. Jumatano, jicho kwa jicho. Alhamisi, kisasi, na katika siku ya Ijumaa jifunze zaidi. Hili ni somo la 9, somo linalosema kuishi kulingana na sheria. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.